Tutazame namna ambapo kikosi cha Simba kiliumana na Gor Mahia kutokea nchini Kenya tarehe 10 Septemba 2025 katika Simba Day. Moja, wachezaji wengi wapya. Mbili, kuna wachezaji ambao walihitaji kupumzika baada ya kutumika sana. Hapo ndio changamoto kwenye maandalizi. Kuna ambao wanahitaji kupumzika na wale wanaohitaji kucheza sana kwa sababu walipumzika sana. Nafikiri kuwapata Gor Mahia ambao walicheza vile ni mazoezi mengine mazuri sana kwa Simba kujiweka tayari kwa mashindano yao yanayoenda kuanza. Gor Mahia hawakuja kutalii, nao walikuja kucheza mpira kama pia sehemu yao ya mazoezi. Nafikiri bado Fadlu anatakiwa au atakuwa anatafuta hivi vitu vya kuboresha tena kwa haraka sana, maana ratiba ya mashindano ipo karibu sana. Moja, uimara wa kimwili kwa wachezaji. Nimeona baadhi yao bado hawapo tayari. Mbili, kutafuta combination kwenye maeneo haya mawili muhimu sana, ulinzi na kiungo, tena wale ambao sifa zao zitaona sio moja kudumisha ya mwingine. Tatu, bila mpira intensity na kila mchezaji kujua role yake. Jana juzi niliona bila mpira au wana Maema wote wanagongana kwenye zoni moja na kumwacha Mligo open sana 2v1 dhidi ya winga plus fullback wa Gor Mahia. Nne, wakiwa na mpira nani anaoshuka chini kwenye mpira, nani anafanya runs? Kwa nini hii? Ili wasimuache mshambuliaji wakati akiwa mpweke dhidi ya walinzi wa timu pinzani. Tano, uzuri kwa Fadlu ana upana wa kikosi, maana yake atatuma ujumbe kwa wachezaji ambaye yupo tayari na anaelewa mapema majukumu yake, basi atacheza. Football ni mchezo wa kudaiwa matokeo chanya. Nafikiri juzi ngumu kupata picha halisi, bado muda unahitajika wachezaji kuwa tayari, lakini wanahitaji kuwa tayari mapema kwa sababu muda haupo wa kutosha. Simba Day, mashabiki mjipongeze, timu yenu mnaipenda. Kila la heri kwa miezi 10 ya mashindano. Na ni namna ambavyo tunakizungumzia kikosi cha Simba Sport ambapo walipata wasaa wa kuumana na Gor Mahia ya kutokea nchini Kenya, ambapo walikuwa ni kuwatambulisha wachezaji wapya waliosajiliwa pamoja na mashabiki pamoja na wanachama wa klabu ya Simba Sport kuangalia ni namna gani wachezaji wao viwango vyao vikoje, na ni kuelekea katika msimu mpya wa mashindano ya ligi kuu pamoja na klabu bingwa barani Afrika, ambapo Simba pia itashiriki mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika. Hivyo mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba walipata wasaa kuona viwango vya wachezaji.